Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuandaa kazi yako. Kabla ya kuanza, hakikisha unapata vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji kioo kipya cha Asus VivoBook, screwdriver ya nyota, screwdriver ya moja kwa moja na chombo cha kufungua. Pia hakikisha unafanya kazi katika eneo safi na lenye mwangaza mzuri. Hatua ya mbili, kutenganisha laptop. Kwanza, zima laptop yako na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Unapokuwa na kioo kilichovunjika, ni muhimu kuondoa sehemu zote za nje. Tumia screwdriver ya nyota kuondoa screws zote kwenye nyuma ya laptop. Kisha tumia chombo cha kufungua kuondoa kifuniko cha nyuma. Hatua ya tatu, kufikia kioo. Baada ya kufikia sehemu ya ndani, utaona kioo kimeunganishwa na paneli. Kuondoa kioo, kwanza ondoa screws zinazoshikilia kioo kwenye paneli ya mbele. Hakikisha unachukua tahadhari ili usiharibu sehemu nyingine. Hatua ya nne, kuunganisha kioo kipya. Chukua kioo kipya na uunganishe kwenye paneli kama ilivyokuwa awali. Hakikisha unatia screws zote vizuri. Usisahau kuunganisha nyaya zinazohusiana na kioo. Hatua ya tano, kukamilisha mchakato. Baada ya kioo kupangwa, weka kifuniko cha nyuma na uweke screws zote. Kisha unapoenda kujaribu laptop yako, hakikisha unachaji betri na kuanzisha. Kagua kama kioo kinatoa picha na rangi vizuri. Hatua ya sita, uchunguzi wa bure. Kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure kwa vifaa vyako. Unaweza kutafuta huduma za kurekebisha vifaa kwenye eneo lako. Wengi wa watoa huduma wanatoa uchunguzi wa bure ili kubaini tatizo halisi. Hatua ya saba, huduma ya kuchukua nyumbani. Kama huwezi kufanya ukarabati mwenyewe, kuna huduma nyingi zinazotoa kuchukua nyumbani. Huduma hizi zitakuja nyumbani kwako kuchukua laptop yako na kufanya ukarabati. Hii ni rahisi sana na inakuokoa muda. Hatua ya nane, bei kabla ya ukarabati. Kabla ya kuamua kufanya ukarabati, ni vizuri kujua bei. Huduma nyingi zitakupa makadirio ya gharama kabla ya kuanza kazi. Hakikisha unapata bei nzuri na huduma bora. Kwa kuzingatia hatua hizi, unaweza kubadilisha kioo cha Asus VivoBook kwa urahisi. Ni muhimu kufuata kila hatua kwa makini ili kuepuka matatizo zaidi. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, usisite kuwasiliana na wataalamu wa ukarabati. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.